Madam, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema kabisa kaka, niambie.
Swadakta?
Swadakta bie.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Fred Macha. Yes.
Unafundisha madarasa gani?
Nafundisha lower classes, top class.
Kwa nini ni lower classes?
Lower classes because napenda kucheza na watoto kwanza. Iko ni cha kwanza. Na watoto huwa nawapenda.
Unapenda kucheza na watoto na unawapenda watoto. Unafaidika vipi kufundisha madarasa ya watoto?
Cha kwanza nafaidika, napata faida kubwa kama mimi. Na play part ya mzazi, najua kucheza na watoto kisaikolojia, najua kuwasoma watoto. Hata katika familia yangu navolea watoto wangu inanisaidia, maana mara nyingi huwa nakuwa na watoto.
Ah, okay, manake inakusaidia pia kudili na watoto wako nyumbani. Kwa nini ulichagua kufundisha watoto?
Sababu nawapenda.
Wewe ulizaliwa tu unawapenda watoto.
Of course toka nikiwa mdogo, mama yangu akasema nilikuwa napenda kukusanya watoto wa watu, nakaa nao, nawaogesha, nawafundisha. Kwa hiyo naona mpaka sasa hivi career yangu ya ualimu ikafikia hapo, kwa maana nilikuwa napenda watoto.
Okay. Wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unapata na hii kutana na hizi haya maswali ya una akili za kitoto wewe?
Nilikuwa nakutana nayo sana. Sana, wala sio kidogo. Nilikuwa nakutana nazo.
Watu wanakuambia una akili za kitoto. Kaona hebu ngoja nikazitumie kwa watoto.
Na mimi nikaamua kwenda kuzitumia kwa watoto kweli.
Sasa kuna utofauti upi wa kufundisha madarasa ya watoto wanafunzi wakubwa na watoto?
Tofauti ipo kubwa sana, maana hawa watoto wadogo na wamudu kisaikolojia, kiakili, kimawazo na wamudu. Ni tofauti na wale wakubwa. Kwa teknolojia sasa hivi watoto wana mambo mengi. Wanaweza wakakukwaza kwa njia moja au nyingine, lakini hawa wadogo na wamudu, unaweza ukadanganya na hichi na hichi, wakakuelewa.
Malaika hawa hawana dhambi.
Yes. Hawana dhambi, malaika wadogo hao.
Haya, tunakuja na swali lingine ambalo litakuwa la mwisho kabisa. Madam, wewe ni binadamu pia. Kuna siku unakuwa off mood kabisa.
Yeah, of course ipo.
Vipi watoto wanakuwa katika hali gani?
Yani nakuwa off mood, na off mood inatokana kutokana na familia nilipotokea nyumbani. Kutoka siku kukwazana na mister au so mister mtu mwingine kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo unakuwa kwenye off mood na mwanafunzi kabisa anajua Teacher Grace leo. Kwa hiyo kuna matukio ambayo nafanya nakuwa ni tofauti na ile siku. Kwa hiyo wanafunzi wanajua leo Teacher Grace hayuko normal.
Wewe ukiwa off mood unawazaba?
Hapana, siwezi kuwazaba maana siko kwa ajili ya kuwazaba, ni kwa ajili ya kuwafundisha. Najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu ni jinsi gani naweza nikawasaidia yani ile siku ile nisiharibu hata nikiwa niko off mood.
Kuna mwanafunzi saizi yuko form 6 au yuko chuo anasomea ualimu wa nursery. Lakini anakuwa na wasiwasi sana kwamba atawezaje, atafanyaje, ataanza vipi. Hebu mtoe wasiwasi.
Naomba urudie swali samahani.
Nasema kuna mwanafunzi sasa hivi yuko chuo kikuu, yupo form 6, yupo form 4. Ndoto yake ni kuja kuwa mwalimu wa lower classes. Lakini ana wasiwasi. Nataka umtoe wasiwasi.
Okay, mimi nimtoe wasiwasi asijali. Yaani maana kitu kiko kutoka kwenye moyo. Yaani kwa njia yoyote na kwa anaweza kufanya, wala asiwe na hofu. Hamna changamoto. Changamoto ni ndogo, lakini kwa jinsi alivyokuwa amejitwini kwenye akili yake ataweza kufanya, wala asiwe na wasiwasi.
Basi nakushukuru.
Asante, nashukuru pia.